Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-ilma nura wa ja'ala al-jahla dhulma wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Watukufu na darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu tukiwa hapa Chaani stendi, na kama kawaida yetu ya leo tunakuwa tuna kitabu hiki kinachoitwa Asituna Hadithan fi Ahamiyati Talabil Ilmi, kama kinavyoonekana, hadithi 60 ambazo zote zitakuwa zinahamasisha, zinashajiisha kuhusiana na umuhimu wa kutafuta ilmu kwa yale yaliyosemwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na leo hii tunamalizia kitabu hiki chenye hadithi 60 zinazohusiana na umuhimu wa kutafuta ilmu, na mlango wetu wa leo utakuwa unahusiana na adabu talibil ilmi, adabu za mwenye kutafuta ilmu. Adabu talibil ilmi, adabu za mwenye kutafuta ilmu. Na tunasema hivi: yambaghi, inatakikana, an yatahalla talibul ilmi, ajipambe mtafutaji wa ilmu, bijumlatin min aladabi, kwa adabu za ujumla. Yambaghi, inatakikana, an yatahalla, ajipambe, talibul ilmi, mtafutaji wa ilmu, bijumlatin min aladabi, kwa adabu za ujumla, kama yali, kama ifuatavyo. Na adabu hizi ni mukhtasari tu. Kipo kijitabu chengine kinaitwa Adabu Talibil Ilmi, humo zimo adabu nyingi, kuna mafundisho mengi ya yule mtafutaji wa ilmu. Hapa tunamalizia tu mukhtasari wetu, Adabu Talibil Ilmi, adabu za mtafutaji wa ilmu. Yambaghi, inatakikana, an yatahalla, ajipambe, talibul ilmi, mtafutaji wa ilmu, bijumlatin min aladabi, kwa adabu za ujumla, kama yali, kama hivi vifuatavyo. Adabu ya kwanza, an yabtaghiya biilmihi, atafute kwa ile ilmu yake, wajha Allahi taala, radhi za Mwenyezi Mungu mtukufu, faqat, basi, kwamba wewe unapotafuta ilmu ukusudie kwa kutafuta kwako hii ilmu upate radhi za Mola wako, yani Mungu akuridhie, usije ukawa una nia nyingine mbaya, utakuja kula hasara. Umefahamiana? Inatakikana an yabtaghia biilmihi, atafute kwa ilmu yake ile, wajha Allahi taala, radhi za Mwenyezi Mungu mtukufu, faqat, basi. Adabu ya pili, an yataallama alilma nafia, ajifundishe ilmu yenye manufaa. Ilmu yenye manufaa inakusudiwa ni ile itakayomtambulisha mtu yeye ni nani, kaletwa na nani, malengo ni nini, akaweza kujua udhu wake, akaweza kujua tahara yake, akajua swala yake, akajua funga yake, akajua ndoa yake. Tumefahamiana eh? Hii ndiyo ilmu yenye manufaa. Asijifundishe mtu uganga kwa lengo la kuwaroga watu. Siku moja nilikiona kitabu cha uganga, basi maelezo ya mwanzo mwanzo kinafundisha unapotaka kumwachisha mwanamke mke wake. Tumefahamiana eh? Nini? Unapotaka umwachishe mwanamke mumewe, unapotaka wagombanishe mwanamke na mumewe, unapotaka ukiweka kitu kwenye jiko kisiive. Unaona yako hayo. Unapotaka kitu kisiive, kisichemue kwenye jiko, sema hii.
Kumbe ndo wanaojifundisha hawa mwanzo mwanzo, ndo taaluma za mwanzo mwanzo. Unapotaka kumroga mtu, unapotaka kuposha mke, usikose vitu kama hivyo. Kuna mtu mmoja kule Kidoti zamani alikuwa ni mganga huyo, lakini uganga huu usiokuwa kisheria, uganga wa uchawi. Sasa kuna bibi mmoja alikuwa Ramadhani anaweka lile sufuria kubwa lile, anapika uji wa mji mzima pale, watu wanakula pamoja, mnasema. Sasa yeye anatoka mapema saa 11, huyo mwenyewe bibi mzee kuswali haswali, anapika nini? Uji. Sasa siku hiyo watu weshatoka msikitini, mafua yamempata, uji hauchemui. Basi pana mganga mmoja pale, kumbe ndo amefanya uji hau nini, asema jamani, tena imakuwa hatari. Akenda akainua yale mafya yale majiwe akaweka huku na kuni, kuweka tu kama umeme. Tumefahamiana, uji tokea saa 11 hauchemui. Tumefahamiana, huo mjiti simambiini, kwa sababu mnaweza kwenda kuwatendea wakiweza. Tumefahamiana, simambiini, umo humo, hata hapa chani upo huo, ni mdogo tu. Ukichimba pale kwenye jiko huo ukiuweka, basi chungu hakichemui. Simambii mtu, nitafika kufa simambii mtu, kwa sababu ninawajueni nyinyi mnaweza kwenda kuharibu pilau za watu harusini. Watu si namna moja. Sisi tuna babu wetu mmoja alikuwa na ndugu yake, siku zote anakuja Kaumari, nifundishe nini? Kumpiga mtu, kumroga mtu. Tumefahamiana? Sikufundishi we, huwezi. Anakaa anakuja, Kaumari nifundishe kumroga mtu. Wenyewe alikuwa ikiita kupiga tambuta. Siku hiyo akamjaribu, akamwambia, unapotaka kumroga mtu chukua majani ya mti fulani na mti fulani, pia si utaje, umsubiri hana habari, umpige nayo ya mgongo. Kesha huyo anamjaribu tu. Siku hiyo amefuatana, wanakwenda hivi, kumbe kesha yafanya yale majani, akampiga nayo ya mgongo bup, akamwambia hii ni kudanganya. Ingelikuwa akamfundisha kweli je? Kesha muua na hajamfundisha kurogoa. Sasa ilmu tunaitaka ni ya manufaa. Kuna mtu mmoja kenda Makunduchi, kenda kasomea kuroga watu. Jaribio lake akaja akamroga kuku jogoo, akaoza lile nini la kuwekea chakula lile. Sasa ule mtu kila akiambiwa huyo kuku mchinje, anasema huo ni mtego, ninajaribu. Sasa kwa nini mtu huyu asiweze kumroga mtu na kumuua? Sasa hii ni ilmu, lakini haina manufaa. Tumefahamiana, haina manufaa. Sasa kitabu hicho cha uganga mmekiona kiandikwa kwa mkono, sijui kama nimekiingiza kwenye shimo au vipi, hakifai hata kukiangalia. Mambo ya mwanzo mwanzo anaojifundisha mtu kuroga, kuumiza wenzake, aumwe, afanye hivi. Sasa siku moja mji huo huo kuna akina mama walikuwa wakisha kuftari hukaa pale wakazungumza sana. Wanaume washakwenda nyumbani, mke wake anapiga domo wapi? Kwenye iftari huku. Siku hiyo mganga mmoja mchawi akasema, subirini, mtaondoka hapo. Tumefahamiana, watu wabaya humu, usione sura zao kama za watu wengine, ni wanyama kasoro mkia, ni mbwa. Basi kenda akachukua kijiti hicho akakirusha pale usiku, hawaoni. Basi siafu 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 hapa kaliki, hata vile vyombo vimewashinda wengine mpaka asubuhi. Tumefahamiana eh? Kaangusha siafu ghafla pale. Tena naambieni ndo kina mama na siafu, tahadhari zinakuwa kubwa. Usiku ghafla kaweka siafu pale. Sasa Tunaokusudia hapa kama ni adabu kwa mtafutaji wa ilmu, an yataallama alilma nafia, ajifundishe ilmu yenye manufaa. Tumefahamiana eh? Wal ilmu nafiu, na ilmu yenye manufaa, huwa ilmu lkitabi wa sunna, ni ilmu ile ya kitabu na sunna. Kitabu kinasemaje? Qurani. Hadithi zinasemaje? Usije ukajifundisha uganga. Kuna mtu mmoja alinijilia mimi, alikuwa ni mganga, kaambia, mwalimu, nataka unisomeshe lugha ya Kiarabu, maana vitabu vyangu vinapata shida. Kumbe nimsomeshe lugha ya Kiarabu akapate kutafsiria vitabu vyake vya nini. Nikamwambia Mungu asikulete uko rohoni, na hakuja akafika kufa. Sasa asiwe na nia hii msomaji. Wasomaji wengi huwa na nia mbaya. Adabu ya tatu, an yazida alhimma fi talabi ilmi, izidi ile bidii yake katika kutafuta ilmu. An yazida alhimma, izidi ile bidii fi talabi ilmi, katika kutafuta nini? Wa alla yakhtalita hadhihi alhimmatu, wala isichanganyike bidii hii ya kusoma maa takaburi, pamoja na kuwa na kibri, kujiona tena kwa kuwa ndo anasoma tena watu wote wabaya wa motoni. Walghururi, na kudanganyika, akaona yeye midamu anasoma pepo haina wasiwasi naye. Wasumati, na kusikizisha watu watasemaje. Asiwe na nia hii. Tumefahamiana? Bidii yake iwe inazidi katika kutafuta ilmu. Wala yakhtalita hadhihi alhimmatu, wala isichanganyike bidii hii maa takaburi, pamoja na kibri, kujiona kwamba yeye tena ni yeye tu. Walghururi, na kuhadaika, akaona kwa kuwa yanasoma tena kesha kuwa peponi. Kusoma ni njia inayoelekeza peponi, lakini muombe Mungu akudumishe na akupe ikhlasi. Wasumati, na kusikizisha watu watasemaje. Asiwe na nia hii. Tumefahamiana? Adabu ya nne ya mtafutaji wa ilmu, an yahfadha alilma, ahifadhi ilmu bil amali, kwa kufanyia kazi. Ile ilmu yake anayoisoma aifanyie kazi. Tumefahamiana? Kwa sababu kuna msemo unasema, man izdada ilman walam yazdad huda au walam yazdad tuqa, mwenye kuzidisha kusoma lakini kuongoka hazidishi, yani ucha Mungu wake hauzidi, anasoma tu lakini lam yazdad min Allahi illa buda, hakizidi kwa Mungu isipokuwa ni kuwa mbali na rehema zake. Kwa hiyo tunaposoma tujihimize na kufanyia kazi tunayoyasoma. Usiondoke hapa darasani la mwanzo leo leo unakwenda kumdai talaka mumeo. Leo hii akiingia mumeo ushamsimamia, unaweza kumtolea ukali, humuulizi hata habari za anakotoka. Ile salamu anayokutolea pia huitikii kama ipo. Leo unasoma lakini hukai vizuri na jirani wako, umekuwa ni mfano mbaya wa kusemwa vibaya kwa kukaa vibaya na jirani. Na ni kweli, maana linalosemwa mara nyingine sio kweli, lakini ni kweli. Tumefahamiana? Man amila bima alima, mtu atakayefanyia kazi alichokijua, warathahu Allahu ilma ma lam ya'lam, Mungu humrithisha kujua asilolijua. Tumefahamiana? Ukitaka ujue, fanyia kazi ulilo nini, ulilolijua. Na hapa ndipo wengi wasomaji wanaposhindwa. An yahfadha alilma, adabu ya nne, ahifadhi ilmu bil amali, kwa kufanyia kazi, ili athari ya ilmu ibakie, ulichokisoma kifanyie kazi. Umejifundisha salatu duha rakataini, uwe unaiswali, funga za suna uwe unaswali, na mambo mengi tu uliyojifunza. Wal ittibai, na kumfuata Mtume. Unaposoma ujitahidi kumfuata Mtume mwenyewe. Usisome huku Mtume alikuwa anafanya hivi, unafanya vingine. Walhadhari, na kujitahadhari, minal mubahati, kutokana na kuiga. Walhadhari, na kujitahadhari, minal mubahati watafakhuri, kutokana na kujifakharisha. Yote yana maana moja eh?
Walhadhari min almubahati watafakhuri, na kujitahadhari kutokana na kujifakharisha na kujisifu. Tutatafsiri hivyo moja. Walhadhari, na kuogopa, min almubahati, kutokana na kujisifu, watafakhuri, na kujifakharisha, kwa sababu una ilmu unajifakharisha mbele ya wajinga au unajisifusifu. Adabu ya mwisho kwa muhtasari huu, adabu ya tano ya mtafutaji wa ilmu, an yastaina billahi taala, aombe msaada kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, fi talabin wa tahsili ilmi nafi'i, katika kuitafuta na kuipata ilmu yenye nini, yenye manufaa. Umwambie Mungu, rabbana zidina ilma warzuqna fahma wa atina ilman nafia. Amtake msaada Mola wake mtukufu katika kuitafuta ilmu, amwongozee huko na kuipata ile ilmu yenye manufaa. Unaweza ukapata ilmu isiyo manufaa, ndo hiyo unajua lugha vizuri, utajua kutafsiri vitabu vyako vizuri, unakwenda kuwa mganga kisha mchawi. Umefahamiana eh? Alkhatima, mwisho, asalullaha alkarima, namwomba Mwenyezi Mungu mtukufu, an yajalana bifathi lami an yajalana, atujalie sisi, minalladhina, tuwe miongoni mwa wale ambao yastamiuna alqaula, wanasikiliza maneno mengi, fayattabiuna ahsanahu, na hufuata yale mazuri yao. Namwomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi tuwe miongoni mwa wale wanaosikiliza maneno mengi tu, fayattabiuna ahsanahu, wakafuata yaliyo mazuri yake. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin khairil anbiyai wal mursalin salatan wa salaman daimaini ila yaumil qiyama wa ala alihi wa ashabihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.